Exclusive.
Lakini pia kama kamera mnaweza kuzingatia necktie ya Fid, mnaweza mkaizoom, imefanana na nyaraka za taifa. Na hizi ni mabawa ya tausi haya, sababu serikali iko hapa, watazingatia nyara za serikali. Karibu kaka.
Asante, asante.
Umemuinspire dread, umemuinspire shati nyeusi, umemuinspire moka nyeusi, umemuinspire kasoro rangi ya suti na boxer.
Anachosema kina ukweli. Huwa tunasema siku zote kwamba better late than never, but never late is better. Barabara yetu umeiona leo ina ajali nyingi, haijajipanga vizuri, lakini I'm glad you know that I'm finally here kuja kumsupport my brother, mwanamuziki ambaye akitoa kitu huwa hakiwi kama ambavyo ulikitarajia kitakuwa, yaani hatabiriki. Sijui kama tunaelewana vizuri. Kuna wasanii wengi anapotoa ngoma mpya unajua itakuwaje, lakini sio RichMavoko. So makofi kwake tafadhali. Lakini humu ndani unajua sijaja peke yangu, nimekuja na mzee wa commercial ambaye ni AY. Makofi kwake tafadhali.
Jamani wajumbe, makofi kwa AY tafadhali.
AY tafadhali njoo useme chochote hapa.
AY anakuja kwenye stage pale. Leo ni siku nzuri sana, tunakutana na marafiki na vitu kama vile.
Na kwenye mini tape msanii pekee ambaye nimeweza kushirikiana naye ni my brother AY.
Yes.
Yeah, kwa hiyo anaweza kuongea chochote kuhusu kazi niliyofanya naye.
Habari saizi?
Usitufokee.
Okay, nimeshangaa kumbe kwenye kazi yako yote mimi ndio umenishirikisha. Hata Bwana Faridi hayupo kwenye hii kazi. So ni heshima kubwa kama kwenye project yote hii aliona mimi na akanishirikisha, na wimbo wetu ni mzuri sana. RichMavoko ni mtu ambaye tumetoka wote zamani na ni mtu ambaye namshauri vitu vingi. Katika stage zote nilikuwa na kupick na kwambia nenda pale, ingia pale, ingia pale. So kwa hii kazi ambayo nimeona RichMavoko huko na Nilesh. Nilesh ni rafiki yangu sana miaka mingi sana sana. Yeah. Makofi kwa Nilesh tafadhali. Sasa mpaka hata nimefika hapa nimemuuliza Nilesh, umerudi tena kwenye music? You know? So umepata mtu sahihi na ni artist mzuri sana. Na uhakika nawatakia kila la heri kwanza, lakini na uhakika umepata mtu sahihi ambaye mnaweza mkafanya business pamoja. Business by the way. Kwa sababu hujui kuimba wewe, wewe una invest. Asante sana. Nawashukuru sana. Ingawa tai ya Fid sijaelewa mpaka sasa hivi.
Nyara ya serikali.
Na suti yake imekaa kama, unajua kuna tano, kabla ya tano kulikuwa kuna ASP. Yaani bendera yake imekaa kama sielewi kidogo hivi.
Eh bana, makofi kwa AY na FID Q.
Exclusive.